Kulia kwa kwikwi baada ya kuona jinsi Lonare alivyodhoofika. Muda huu wote Lonare hakuongea bali aliwatazama tu kwa hofu. Lombo pamoja na Mashauri wakiandamana na Ngoswe waliwasili. Walimkimbiza hospitali ili kupata matibabu ya dharura. Simu zilipigwa kila mahali nchini Matuo. Papo hapo stesheni za redio na runinga zikaanza kutangaza kupatikana kwa Lonare. Shangwe na vifijo vikasikika mjini Taria na nchini kote. Akina Lombo walisalia hospitali hadi pale Lonare alipoweza kuongea vizuri na kuwatambua.
Lonare alifurahi kumwona Ngoswe, mwanawe Lesulia. Alimtazama kwa muda na kwa sauti hafifu akamwambia, "Ngoswe, wewe ni rafiki mkubwa wa mwanangu Lombo. Kweli au uongo?"
Kweli kabisa, mzee wangu, Ngoswe alijibu kwa upole na unyenyekevu.
Fanya hivi, kama unapenda nchi yako kama unavyompenda rafikio, nakusihi nenda ukafunge yale majumba ya ufasiki unayomiliki mtaani Majuu. Nakusihi ukatie kikomo biashara ya dawa za kulevya, maana nafahamu unaipenda biashara hiyo kama mboni za macho yako. Ukifanya hivyo, mwanangu, utakuwa umeokoa kizazi kizima kutoka katika maangamizi. Kauli hii ilimzoa Ngoswe na kumtosa ndani ya kilindi cha wahaka. Lonare hakukoma hapo. Kwa sauti ya upole lakini yenye uhakika, alimpasulia Ngoswe yote aliyofahamu. Alimweleza kuhusu biashara haramu anazofanya. Akamtajia watu watajika wanaoshirikiana naye katika biashara hizo haramu. Isitoshe, alimtajia mitandao yake yote ulimwenguni na jinsi anavyonufaika huku akiwadhuru hasa vijana wa shule.
Lonare alipomaliza kuongea, Ngoswe uso ulimshuka, akatazama chini kama kondoo. Alificha uso wake kwa viganja vya mikono. Hakutaka kumtazama yule aliyelala pale mbele yake. Izara iliyoje! Alihisi kavuliwa nguo zote akasalia na vazi alilozaliwa nalo. Wenziwe wakashtuka. Hawakujua Lonare alifahamu mengi mno kumhusu rafiki yao. Lonare alijua yale ambayo alimwambia Ngoswe yalimgusa na kumwathiri vibaya. Akaanza kumpa ushauri kuhusu namna ya kujiepusha na marafiki wabaya. Alimsihi kusahau yaliyopita, awajibikie maisha yake. Ngoswe alimhakikishia Lonare mbele ya wenziwe kuwa tokea wakati ule angebadili mwenendo wake, angeishi kama rafiki zake Mashauri na Lombo. Alihisi Lonare alifahamu kuliko alivyodhania. Vijana hao walimwacha Lonare apumzike. Hawakutaka kumuuliza maswali, eti alikuwaje akaendaje. Hayo yangesubiri. Wakiwa njiani kutoka hospitali, Ngoswe aliungama vitendo vyake viovu mbele ya rafikize Mashauri na Lombo.
Tulikuasa kila mara uache biashara za dawa za kulevya. Hukusikia. Leo umejua kwamba hata babake Lombo hapendezwi na unayofanya, Mashauri alimweleza.
Ha, si mnajua wale watu ni hatari, lakini hawatakuwa na nguvu tena. Njia zao zote tutazifunga. Hata uraibu wa pombe nimemwambia.
Mzee Lonare leo ni mwisho. Ngoswe alitamka na kuwachekesha wenzake.
You see, dunia siku hizi ni uwanja wa kufanyia majaribio ya kisayansi. Hata dawa hizo kali zinaletwa hapa kujaribia ukali wazo kwa vijana wetu. Tusipojihadhari, tutaangamia. Tazama jinsi binadamu anavyofanya mambo ya kiajabu ajabu kila uchao. Huna subira tena, Daktari Lombo alieleza. Anataka apate pesa haraka bila kujali njia atakazozitumia. Anataka kuku atage mayai na kuyaangua siku hiyo hiyo. Siku ya pili alishe vifaranga madini yenye sumu ili wakue na kichinjwa siku inayofuata. Tuuziwe tule, apate pesa. Inaonekana sasa hatuwezi kushindana na rising power of biotechnology.
Hapo umesema kweli. Vyakula vinavyokuzwa siku hizi vinashangaza. Hukuzwa haraka ili viuzwe haraka. Nasi tule haraka ili tuugue haraka, tufe haraka. Ajabu hii, Mashauri alitamka akachekesha wenzake.
Lo, nimejifunza mengi kutoka kwenu leo, wenzangu. Sasa nawahakikishieni kwamba nitaungana na wagonjwa Ima Faima ili nimsaidie kuimarisha maisha ya vijana wetu. Wengi wamedumazwa na mihadarati na wengi tayari wamesharudisha namba, Ngoswe alitamka.
Hapo umenena. Sasa tuko pamoja, Mashauri akasema. Habari za kupatikana kwa Lonare zikasambaa kama moto wa kichaka kikavu. Wafuasi wake waliokuwa tayari wameghairi kwenda vituoni kupiga kura sasa walijitokeza kama kumbikumbi. Walimiminika vituoni kutekeleza wajibu. Waliofungua biashara zao walizifunga na kukimbilia vituo vya kupiga kura. Waliokuwa mashambani wakilima wakatanda vyao, waliyatupa majembe na miserema wakaelekea huko. Hata waliosalia majumbani kwa wingi wa machozi walitimuka mbio kwenda kupiga kura waliposikia Lonare apatikana. Lesulia alipopata habari hizo, alimpigia Sagilu simu. Huyu sasa alikuwa amepata afueni baada ya matibabu ya akili. Ijapokuwa alikuwa akisononeka baada ya kupoteza kiti cha Matango, alitaka rafikiye apate ushindi. Mkono wa sheria bado ulimwandama na ushindi wa Lesulia ulimwondolea udhia huu.